Kwa mara nyingine tena Simba Sports Club wanakwenda kutupa karata yao ya mwisho katika kundi lake ili kuweza kujihakikishia kuongeza kundi ambalo yupo na CS Constantine, ambaye mpaka sasa CS Constantine anakuwa yuko juu, na Simba akiweza kupata alama tatu mbele ya CS Constantine anakwenda kuwa kiongozi wa kundi hilo. Hapa nipo na Juma Abdul Jafari Mnyamani ambaye atatupitisha katika mchezo huu wa CS Constantine dhidi ya Simba Sports Club, ambapo ni mchezo wa kuweza kuamua nani anakwenda kuwa kinara wa kundi husika. Juma Abdul Jafari Mnyamani, inakuwaje ndugu yangu?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuamsha salama katika siku ya leo.
Ya, na tunaona mchezo wa Simba dhidi ya CS Constantine ambao unakwenda kuchezwa katika uwanja wa Dar es Salaam Benjamin Mkapa. Simba akiwa anaingia bila mashabiki. Simba akiwa ameshafuzu tayari, lakini akiwa anatafuta ushindi kwa ajili ya kuweza kuongoza kundi. Unaionaje nafasi ya Simba kwenye kuongoza kundi?
Of course Simba sina shaka nayo katika ardhi ya Tanzania, na wanakuambia ubaya ubwela. Ubaya ubwela wanamaanisha kwamba ni kwamba iwe mvua iwe jua, alama tatu lazima waziache CS Constantine. Ina maana anamaanisha hivyo kwamba Simba katika mashindano ya kimataifa tushazoea katika ardhi ya Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa, siku zote mtu yote anayekuja basi alama tatu lazima aziangushe. Simba katika michezo ya hivi karibuni tukiangalia mara mwisho aliweza kupoteza dhidi ya Raja Casablanca katika ardhi ya Tanzania, lakini ukitoa hapo Simba hajawahi kupoteza mchezo wote katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo katika mchezo ambao utaukutanisha Simba dhidi ya CS Constantine ni mchezo ambao utakuwa nani ambaye atakayeamua kuja kuweza kukaa juu. Faida ya kuweza kukaa juu ni faida kubwa sana katika ukiangalia katika hii michezo kwamba katika hatua ya robo finali yule ambaye alikuwa ameongoza basi atakuwa na faida ya kuanzia away katika mchezo wa robo finali. Kwa hiyo Simba ataingia katika mchezo huu japokuwa atawakosa mchezaji wa 12 ambao tunamaanisha ni mashabiki, lakini Simba ataingia katika mchezo huu na kumbukumbu ya kuweza kuhakikisha kwamba anapata alama tatu ili kuweza kukaa juu katika kundi.
Ya, na tukiangalia Simba katika safari yake kuelekea hapa alipokuwa amefika mpaka sasa alipoteza dhidi ya Constantine kule ugenini, lakini akapata sare na pia akaweza kushinda hapa nyumbani mara mbili, na tunaona nafasi yake kuelekea katika hatua ya kuongoza kundi. Ukiangalia Constantine katika michezo ambayo ameweza kuicheza na ukiangalia nguvu ya Simba, unaiona Simba kuweza kupata ushindi dhidi ya Constantine?
Of course naweza nikasema kwamba naiona Simba inaweza kupata alama tatu katika mchezo dhidi ya Constantine, kwa sababu hata ukiangalia mchezo ambao uliochezwa kule Algeria, Constantine dhidi ya Simba, Simba ni mistake ndogo ndogo. Simba wameanza kupata goli kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili Simba wanarudi, mabeki wanafanya makosa ambayo sidhani kama wanaweza kujirudia makosa kama yale, kwa sababu ukiangalia Simba ule mchezo aliweza kudominate, aliweza kuutawala ule mchezo, walikuwa bora katika kila eneo, walikuwa bora katika mikakati yao, lakini leo hii wanakuja, leo hii wanarudi tena katika ardhi ya Tanzania dhidi ya wapinzani wao. Mpinzani wao anamzidi Simba, nadhani anamzidi Simba katika magoli au anamzidi katika pointi labda tatu au pointi mbili, lakini Simba wana uthubutu wa kuweza kutaka kufanya kubadilisha ule msimamo wao. Wanahitaji kukaa pale juu ili kujihakikishia katika hatua ya robo finali kipindi yanapangwa makundi, basi waweze kuanzia ugenini. Ndio faida kubwa ambayo Simba wanahitaji zaidi.
Na nafikiri pia Simba wanatakiwa wapate ushindi mnono ili waweze kuua ile aggregate, kwa sababu walishapoteza kule 1-0, 2-1, kwa huku wakiwa wamemaliza kabisa wanaweza kaongoza kundi.
Yeah, of course, na ndio maana Simba wenyewe wanakuambia kitu ambacho wao wanasikitika kwa sasa ni kumkosa mchezaji wa 12, lakini kumkosa mchezaji wa 12 sio sababu ya wao kutokupata alama tatu. Wataingia katika mchezo huo, watawaheshimu Constantino, lakini wao kitu kikubwa, focus yao kubwa ni kuliongoza lile kundi.
Yes, hivi ndivyo Juma Abduli Jafari Mnyamani anavyohanikiza kwa kusema kuwa Simba Sports Club hakika wana kila sababu ya kuweza kupata alama tatu ndani ya Benjamin Mkapa, ingawaje wanakosa mchezaji wa 12, lakini hii anakuambia kuwa hawakosi Simba peke yake, hata Constantine wenyewe pia wanakosa mchezaji wa 12. Kwa hiyo game ina balance, atakayekuwa amejiandaa vizuri anaibuka na ushindi, lakini imani kubwa sana imekwenda kwa mnyama kuweza kuibuka na ushindi pale Benjamin William Mkapa. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda kutoka hapa Steam TV. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe, fanya hivyo, bonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.